Katika pilikapilika zangu bwana, nimejifunza kuna principle kama tatu muhimu sana, sio pekee, ila ni muhimu muhimu sana, ziko kama tatu hivi. Principle ya kwanza bwana ni principle ya imani.
In 2.9 miles, keep right onto State Route 390 South.
Hustle zozote zile zinaongozwa na imani, na hii imani imegawanyika katika makundi mawili. Kwanza kuna imani yako wewe binafsi, imani juu ya wewe unayefanya hicho kitu, kuamini kwamba una uwezo wa kukifanya na kikaleta matokeo, kujiamini kwamba aisee, nina uwezo wa kufanya hichi kitu kikaleta matokeo. Hiyo ni imani ya kwanza. Imani ya pili ni juu ya kile unachokifanya kwamba kitafanikiwa, right? Kwamba najiamini kwanza kwamba nina uwezo wa kukifanya hichi kitu na kuleta matokeo, lakini pia ninaamini kwamba hichi kitu kitafanikiwa. Hiyo ni principle ya kwanza muhimu sana katika hustle, kwa sababu hakuna maana yoyote ya kufanya kitu ambacho hauamini kama kitafanikiwa, haujiamini au haujiamini kama unaweza kukifanya. Hiyo ni principle ya kwanza. Principle ya pili ni principle ya uvumilivu, perseverance. Kuvumilia maumivu, mateso na manyanyaso. Kuvumilia kukifanya kitu mpaka kitakapoleta matokeo. Uvumilivu. Hii principle ipo tu, hata kama uifahamu ndivyo inavyo operate. Ipo, ina operate muda wote. Uvumilivu. Kwa sababu wakati mwingine, tena mara nyingi, ili kitu kiweze kuleta matunda huwa kinachukua muda mrefu sana.
In 2 miles, keep right onto State Route 390 South.
Na katika huo muda mrefu kuna maumivu mengi sana unataka kuyavumilia. Kwa kama huna uvumilivu, inaweza ikawa ngumu sana kuona matokeo. Ngumu sana, kwa sababu wakati mwingine utajikuta unakata tamaa kabla. Kwa hiyo hii ni principle muhimu, principle ya uvumilivu. Principle ya tatu ni principle ya consistency. Kufanya tena na tena na tena na tena, kuendelea kufanya kile kitu kila siku mpaka kitakapoleta matokeo. Kwanza unajiamini na unaamini kwamba kitaleta matokeo. Pili, una uvumilivu kwamba nipo tayari kukifanya hichi kitu mpaka kitakapoleta matokeo. Kwa lugha nyingine, nipo tayari kulipa gharama, to pay the price. Na namba tatu, nipo tayari kukifanya hichi kitu mpaka kitakapoleta matokeo. Consistency. Now, consistency ni tofauti na upumbavu. Mpumbavu ni yule mtu ambaye anafanya jambo lile lile kwa staili ile ile na njia ile ile kila siku, alafu anategemea matokeo tofauti. Consistency haimaanishi upumbavu. Right? Consistency ina maana ya kufanya kitu huku ukiwa unakifanyia reflection na kukiangalia kinaendaendaje na kujirekebisha na kukifanya tena na kukiboresha na kukifanya tena na tena na tena mpaka itakapoleta matokeo. Hizi principle tatu ni muhimu sana katika hustle za maisha yetu. Ngoja nikupigie story moja. Nilikuwa nasikiliza, nadhani nilikuwa nasikiliza sermon ya Zig Ziglar, yule aliyeandika kitabu cha See You at the Top. Either nilikuwa nasikiliza sermon yake au nilikuwa nasoma kitabu chake hicho. Sina kumbukumbu ilikuwa ni eneo gani. Lakini nakumbuka alitoa story moja nzuri sana ya kijana mmoja anaitwa David Loftek. Zig Ziglar anasema alikuwa na rafiki yake mmoja anaishi Canada.
Use the right lane to keep right onto State Route 390 South.
Alikuwa ameoa, ilikuwa ni familia. Hawa jamaa mtu na mke wake walikuwa wanatafuta mtoto kwa muda mrefu sana. Hawakuwahi kupata, wametafuta muda mrefu sana. Kafikia kipindi Mungu akawabariki, akawapa mtoto, mtoto wa kiume, wakamuita David. Mzuri kweli yule mtoto. Lakini wale wazazi walivyokaa na yule mtoto pale mwanzo mwanzo, kipindi cha malezi ya mwanzo kabisa, wakawa wanashangaa mtoto mbona ni tofauti na watoto wengine. Mtoto anaonekana amelegea legea tu, anateremsha teremsha udenda, miguu imelegea, hainyooki, anachelewa kukula, yani anakuwa vile mtoto hana appetite.
Keep right.
Kuna mambo mengi sana alikuwa anayaona ni strange kwa yule mtoto, kiasi kwamba akawa anatofautiana na watoto wengine waliokuwa wanawafahamu.
In 8.2 miles, keep right onto State Route 390 South toward airport.
Wakawa wanajiuliza ni kitu gani kinaendelea. Wale wazazi wakakaa na yule mtoto muda mrefu kumonitor, kuona kinachoendelea, wakapata wasiwasi, wakaamua kwamba inabidi waende hospitali kwa mtaalamu wa watoto ili aweze kumkagua yule mtoto, wajue nini kinaendelea.
In 1.6 miles, take the exit onto Lalltown Road.
Wakamchukua yule mtoto wakaenda kwa mtaalamu wa watoto. Mtaalamu akamwangalia yule mtoto, akamkagua vizuri kabisa taratibu. Mwisho akawaambia wazazi, kwa kweli mtoto wenu ana tatizo, ana ugonjwa wa cerebral palsy.
Nadhani cerebral palsy ni ugonjwa ambao unahusiana na uti wa mgongo kama sikosei. Kwa sababu hiyo, huyu mtoto hawezi kukua kama watoto wengine. Hatakuwa na uwezo wa kutembea kwenye maisha yake yote, hatakuwa na uwezo wa kutengamaa, mwili wake kukaza na kufunction properly kama watoto wengine wote. Lakini pia atakuwa na damage kwenye ubongo wake kiasi kwamba, au ana damage kwenye ubongo wake kiasi kwamba hataweza kuongea wala hataweza kuhesabu mpaka 10. Wazazi wakachanganyikiwa kweli, wafanyaje? Yule daktari akawaambia, ushauri wangu, huyu mtoto mchukueni, mpelekeni kwenye kituo cha kulelea watoto walemavu ili aendelee kufundishwa zile functional skills. Functional skills ni kama ni zile skills ndogo ndogo ambazo zitamwezesha mtoto kujitegemea, kupiga mswaki, sijui kuoga, labda kula, kwa sababu ni kwa watoto ambao ni wazima wanajifunza tu haraka haraka, lakini kwa watoto ambao wamezaliwa na ulemavu au wana matatizo kama cerebral palsy, inabidi wawe trained kwa miaka mingi mpaka ifikie mahali ambapo wameacquire hizo skills.
Use the right lane to take the exit onto Long Pond Road.
Kwa hiyo daktari akawashauri hivyo. Wazazi wale wakarudi nyumbani wakiwa wanasononeka sana, roho zao zinauma kweli, wametafuta mtoto muda mrefu sana, lakini kwa nini leo wamepata mtoto mwenye matatizo? Wamekata tamaa. Basi wakakaa na yule mtoto nyumbani. Lakini baba alikuwa hajakata tamaa. Baba alikuwa na kitu tunachokiita positive attitude. Right?
Take the exit, then turn left onto Long Pond Road.
Mindset yake yule baba ilikuwa inakataa kabisa kwamba jibu aliloambiwa daktari ndio jibu la mwisho. Baba aliamini kwamba kuna njia fulani hivi. Akamshawishi mama, akamwambia mama, huyu aliyetuambia ni mtaalamu, lakini tusiishie hapa. Mimi nashauri twende tukampeleke mtoto kwa madaktari wengi zaidi, wamfanyie uchunguzi zaidi.
In 1.6 miles, take the exit onto East Manitou Road toward Braddock Bay Park.
Pengine huyu daktari alikosea. Mama akaona sawa baba, kweli. Unajua mzazi unafikia mahali unaona kwamba labda nijaribu option nyingine itakuwa tofauti, labda nijaribu option nyingine itakuwa tofauti. Basi wakamchukua yule mtoto wakampeleka kwa daktari mwingine tena na mwingine tena na mwingine tena, madaktari tofauti tofauti, wakawapima wale watoto. Lakini kila wanapompima yule mtoto wanakuta tatizo lile lile. Kila wakimpima wanakuta tatizo lile lile, mtoto ana cerebral palsy. Na wanatoa maelezo yale yale kwamba kwa sababu mtoto ana cerebral palsy hatakuwa na uwezo wa kuongea, hatakuwa na uwezo wa kutembea, hatakuwa na uwezo wa kuhesabu mpaka 10. Wakajiuliza, sasa tunafanyaje? Tatizo ni nini? Basi bwana, baada ya kukaa muda mrefu kuzunguka madaktari wote, kafikia mahali wakawa wamekata tamaa kabisa, wamekata tamaa kabisa kwamba haiwezekani, fanyaje? Lakini baba bado akawa anaamini kwamba kuna njia fulani tofauti, kuna njia ana uwezo wa kuifanya. Ni njia gani? Basi yule baba akawa anaendelea kuexplore options kwenye mitandao, anazunguka huku na kule, anauliza watu, anatafuta watu ushauri kutoka watu tofauti tofauti.
Use the right lane to take the exit onto East Manitou Road toward Braddock Bay Park.
Ikafikia mahali siku moja kwenye mtandao tu akutana na taarifa kwamba kuna daktari fulani nchini Marekani, nadhani jimbo la Texas au kwenye jiji la Chicago kama sikosei, ambako ni mtaalamu ana uwezo wa kumwangalia yule mtoto na pengine kumsaidia. Alikuwa ni daktari ambaye anaheshimika sana duniani.
Take the exit, then turn left onto East Manitou Road.
Basi bwana, yule mzazi akajaribu kupiga simu, kwa kwenye hospitali ya yule baba, ya yule daktari, ili aweze kujua kama kuna njia ya kumsaidia mtoto.
At the stop sign, turn left onto East Manitou Road. In 5 minutes be at Lake Ontario State Parkway East.
Okay. Alipopiga simu akaambiwa kweli huyu jamaa ni mtaalamu na anajua mambo mengi sana, lakini
At the stop sign, turn left onto East Manitou Road. Then turn right to merge onto Lake Ontario State Parkway.
yuko booked kwamba ni yuko busy kweli. Sidhani kama atakuwa na nafasi ya kukuattend. Lakini unachotakiwa kufanya, wewe fanya booking, alafu kaa kwenye foleni ukiwa unasubiri mpaka siku ambako nafasi yako itafika. Bahati mbaya yule daktari alikuwa yuko booked kwa mwaka mzima, miezi 12 yuko booked.
Turn right to merge onto Lake Ontario State Parkway.
Basi yule mzee hakukata tamaa, akasema potelea mbali, wacha nifanye booking niendelee kusubiri nafasi yangu. Basi lakini akapiga simu kwa ofisi ya yule daktari akawaambia kwamba nimefanya booking, najua itakuwa nisubiri miezi 12, lakini naomba ikitokea kwamba kuna mtu yeyote amedrop Kwenye nafasi yake, labda mtoto wake amekufa au ameamua tu kubadilisha mawazo, basi mnikumbuke mimi kwa sababu nina uhitaji sana. Basi yule sekretari wa daktari akamwambia sawa, hakuna shida, nitakujulisha. Basi hamna shida. Yule mzee akaendelea kusubiri. Mungu saidia bwana. Unajua wakati mwingine ukishakuwa na positive attitude, ile positive attitude inakuwa ina attract mambo ambayo ni positive.
In 3.5 miles, take the exit to merge onto New York Route 390 South.
Wiki mbili baadaye mzee akapokea simu, akaambiwa kuna nafasi imepatikana na ipo ndani ya wiki mbili, unatakiwa uje Chicago au nadhani Texas, sijui mji gani alipokuwepo, uje na mtoto daktari aweze kumwangalia. Basi wiki mbili zilipopita, mzee akamfungasha mtoto wake, na alimbeba kama kiroba kwa sababu kulikuwa hakuna namna, mtoto amelegea legea, hana namna, anaweza kukaa kama watoto wengine. Kapanda zake ndege na mke wake moja kwa moja mpaka akafika kule kwa daktari. Wafika kwa daktari, daktari akamchukua ule mtoto, unaambiwa akamfanyia vipimo kuliko ambavyo mtoto yoyote duniani amewahi kufanyiwa. Kagua kila kipengele, kila kona ya mwili wa ule mtoto, kagua kila mahali. Kumbuka mtoto alishafanyiwa examination na madaktari wengi kweli. Kwa hiyo daktari alikuwa anatakiwa kuhakikisha kwamba hafanyi kosa lolote. Kwa hiyo akamchunguza kweli, akamchunguza kila mahali. Alipomchunguza kila mahali, dakika ya mwisho akatoa majibu ya uchunguzi wake. Akamwambia wazazi, bwana, baada ya kumchunguza huyu mtoto sana, nimegundua kwamba kweli huyu mtoto ana cerebral palsy kama vile ambavyo mmeambiwa na madaktari. Na kwa mujibu wa taaluma yetu, kwa mujibu wa uelewa wa kitaaluma, huyu mtoto hatakuwa na uwezo wa kuongea, huyu mtoto hatakuwa na uwezo wa kutembea, huyu mtoto hatakuwa na uwezo wa kutengamaa kama watoto wengine, huyu mtoto hatakuwa na uwezo wa kuhesabu mpaka 10.
In 2 miles, take the exit to merge onto New York Route 390 South.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho huyu daktari alikuwa tofauti na wenzake. Huyu daktari hakuishia hapo tu, akawaambia huyu mtoto hatakuwa na uwezo wa kufanya vyote hivi ikiwa nyinyi wazazi mtakubaliana na haya ambayo madaktari wanawaambia. Lakini mimi ninaamini tofauti. Ninaamini huyu mtoto wenu ana uwezo wa kutengamaa na kuwa kama watoto wengine. Sisemi kwamba kuna uhakika wa kufanya hivyo, ila ninasema kwamba ninaamini ana uwezo wa kuwa kama watoto wengine, ikiwa tu, narudia tena, ikiwa tu mtakuwa tayari kulipa gharama, mtakuwa tayari kufanya yale ambayo nitawaelekeza kila siku bila kuacha hata siku moja, kila siku maisha yake yote bila kuacha hata siku moja. Wazazi wakafikiria wakasema, angalau kuna hope, tuko tayari kulipa gharama, tuko tayari kufanya hiki ambacho utatuelekeza tukifanya. Basi daktari akaanza kuwapa maelekezo, akawaambia, mchukueni mtoto wenu huyu, mrudisheni nyumbani, hakikisheni mtoto huyu mnamfanyia mazoezi ya viungo kila siku. Akawapa seti ya mazoezi ambao wanatakiwa wayafanye, wamfanyie mtoto wao kila siku. Akawaambia kila siku hakikisheni mnamfanyia bila kuchoka, bila kuacha, bila kupumzika. Daktari akaendelea akasema kwamba ninawaonya, haya mazoezi yatakuwa yana maumivu sana, mtoto atalia sana, mtamuonea huruma sana, itafikia mahali mtaona kama mtoto anakufa, lakini kamwe msije mkaacha. Akaendelea tena akawaambia, itachukua muda mrefu sana, itachukua muda mrefu sana mpaka pale ambapo mtaweza kuona angalau matokeo tofauti hata kidogo tu.
Use the right lane to take the exit to merge onto New York Route 390 South.
Itawachukua muda mrefu sana mpaka mtakapoona hayo matokeo, lakini nawasihi msije mkaacha. Kwa maana nyingine, mtakuwa mnafanya kitu hichi kila siku, hamtaona matokeo, lakini nataka muendelee kukifanya kila siku bila kuacha. Ikitokea mmeacha mara moja tu, itabidi muanze upya tena. Yaani maana yake ukifanya siku 365 alafu ukaacha ile kwenye ile siku ya 366, inabidi uanze upya tena.
Take the exit.
Ndicho alichoambia yule daktari alichoambia wale wazazi. Wazazi hawakubali. Wakamchukua mtoto wao wakarudi naye nyumbani. Walipofika nyumbani, bahati nzuri wale wazee walikuwa wana uwezo, wakamtafuta kocha wa viungo, wakamlipa pesa.
Nyumba yao basement kule chini, wakatafuta chumba kimoja wakakiweka maalum kwa sababu ya mazoezi ya mtoto wao. Yaani hicho chumba wakakitenga, wakasema kwamba kitakuwa kinafanya kazi hiyo. Wakampa yule daktari, yule kocha akae na watoto wao na mtoto wao afanye mazoezi kila siku.
In 7.2 miles, exit left at Airport and I-390 South.
Kocha akaanza kufanyia mtoto mazoezi kila siku, kila siku. Wazazi wamekaa juu kwenye nyumba kwa wanasikia mtoto anavolia, analia maumivu, analia uchungu, wale mazoezi yanayofanyiwa kila siku, wanamsikia mtoto akilia, lakini wamejikaza, hawana namna. Unajua kwa saa nyingine mzazi, mtoto wako analia kwa maumivu kiasi kwamba unasema basi bwana, mwache mtoto wangu abaki hivyo alivyo, imetosha, siwezi kuvumilia mtoto wangu akiwa anaumia kiasi hicho. Lakini wale wazazi walijivumilia, wakasema ndio acha aumie, lakini tunaamini matokeo yanakuja. Kuliko mtoto wetu akae kitandani siku zote kama mlemavu, kuliko mtoto wetu akae kama mzigo siku zote, kuliko mtoto wetu apelekwe kwenye shule maalum ya kufundishwa namna ya kujimeneji, ni bora apitia ya maumivu. Tunaamini kuna uwezekano fulani. Kocha akaendelea kumpa mtoto mazoezi kila siku ya Mungu, kila siku ya Mungu, kila siku ya Mungu, kila siku ya Mungu. Baada ya miaka 2 ya mazoezi ya uchungu, jasho na damu, hatimaye yule kocha siku moja akawapigia simu wazazi wakiwa kazini, akawaambia njooni mumuone mtoto wenu akipiga push-up yake ya kwanza. Wazazi hawakuamini. Hiyo ni miaka 2 mbele, wazazi hawakuamini. Wakaja nyumbani wakamwangalia David Loftek akiwa amekaa pale chini, akaanza kupiga push-up yake ya kwanza. Mtoto amekaa anatetemeka, mwili wote unateremka, jasho la kutosha, analia kwa uchungu, lakini unamuona mtoto anapanda taratibu, anapanda taratibu, anapanda taratibu kwa uchungu mkubwa, miaka 2 ya mapambano ya haso. Hatimaye yule mtoto akapiga push-up yake ya kwanza, nguo zimeloa jasho, hatari, hafai, tepe tepe, jasho. Piga push-up yake ya kwanza. Baba akamgeukia mama, akamkumbatia, machozi ya uchungu yakitoka. Miaka 2 wameanza kuona tumaini. Hawakuwahi kusita, hawakuwahi kupumzika, hawakuwahi kuchoka, hawakuwahi kuskipu siku hata moja. Walihakikisha mtoto anafanyiwa mazoezi kila siku. Baada ya pale David akaanza kuongezeka taratibu, akaanza kupiga push up 2, akaanza kupiga push up 5, ikafikia mahali David akapiga 20, zikafika 100, akasimama David, akaanza kupiga hatua, akaanza kutembea. David akaanza kufanya jogging, akaanza kukimbia miles 3, miles 6, miles 10, miles 20. Hey, David akaanza kujiunga kwenye mashindano, competitions hapa na pale. David, daktari alisemaga David hataweza chochote kile, kumbuka, hataweza kuhesabu. David akaenda shuleni, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Walimu wakasema mtoto ana uwezo wa ajabu, wakamskip grade, akaenda grade 5, kutoka grade 5, 4 kwenda grade 5 mpaka 6, akaanza kuwa kichwa. Wanashangaa ni muujiza gani huu? Wazazi wanazidi kushangilia tu, wanasema thank you God, tulikuwa consistent, tulivumilia, tulifanya kwa uchungu mpaka tumeona matokeo. David Loftek akabadilisha kabisa tafsiri ya ugonjwa wa cerebral palsy, akabadilisha kabisa fikra zilizokuwepo baina ya madaktari kuhusiana na ugonjwa wa cerebral palsy. David akashiriki katika mashindano makubwa ya kuogelea, yale yanaitwa ya wanataga sio Paralympics, yale mashindano ya triathlon, kitu kama hicho, ambao wanakuwa wanaogelea, wanaendesha baskeli na wanakimbia. David akawa kichwa, akashinda mapesa ya kutosha, akaanza kuwa mfanya biashara mkubwa wa selling ya real estate, akatengeneza pesa za maana David. Nadhani sijui ni mwaka gani, nimesahau, nilisikia akaja kutangazwa kwamba ni mmojawapo wa matajiri wakubwa kabisa Canada. Siku moja Zig Ziglar alimsimamisha wazazi wa David Loftek ambao alikutana nao miaka mingi sana, miaka ya 1970. Ilikuwa kwenye moja talk zake, miaka 23 mbele, akamsimamisha David Loftek akiwa ni mtu mzima mwenye afya, amesimama kwa uchungu, amesimama mbele ya podium. Wakawaambia watu kwenye maisha kuna principle tatu. Principle ya kwanza ni imani, principle ya pili ni uvumilivu, principle ya tatu ni consistency. Jaribu kuzifikiria hizi principle. Fikiria story ya David Loftek na wazazi wake. Fikiria maumivu, mateso, machungu na manyanyaso. Jiamini, vumilia, keep doing it again and again and again and again and again. Just keep doing.
Kumbuka story ya Loftek. Imenifundisha mengi sana. Na mimi naita kufundisha kitu fulani. God bless you. Bye bye.